Katika mwendelezo wa vipindi bora kabisa kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Ni mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kutoka kwa mashehe, madaktari, matabibu, lakini pia vikiwa na lengo la kukuelimisha, kukufundisha, lakini pia kukujuza kile ambacho hukifahamu. Endelea kuelimika nasi kupitia hapa Mtoro TV, lakini usisahau kusubscribe Masjid Mtoro ili uweze kupata haya mengi na mengi. Vipindi vilivyopita uliweza kuona mambo kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, wahadhiri, madaktari wakizungumza kwa namna moja ama nyingine. Ni hivi karibuni tu hapa studioni Dr. Omari Bihizi aliweza kuzungumza dawa bora kabisa ya Kabongo Power ambapo kwa hakika inafanya vizuri sana kwa sasa mtaani, lakini pia akiwa na dawa bora kabisa, dawa mujarab, dawa hii ya Ngaka ambapo kwa hakika mengi yanafanikiwa kupitia dawa hii ya Ngaka.
Umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako.
Endelea
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
kwa karibu uweze kujua inafanya kazi gani kwa sasa mara tu baada ya kuitambulisha na kuiingiza sokoni rasmi. Mimi ni Sheikh Mungia, ni msimulizi wako. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi, msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda, kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Kisule. Dr. Bihizi, karibu kwa mara nyingine, na leo naona Ngaka imerudi tena mtaani, inafanya fujo.
Mashaallah. Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, kwanza nakusalimieni kwa maamkizi yaliyo bora na pendwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwamba baada ya kufanya vipindi vile vitatu nimekuwa busy.
Naam.
Watu wamekuwa ni wenye kunipigia sana simu kuhusu matibabu mbalimbali. Pia baadhi yao wamekuwa wakinielezea kwamba wanatatizika na magonjwa mengi yaliyo sugu, hususani mashetani. Mashetani ndio imekuwa mtihani sana kwa wagonjwa wengi, na pia hayo hayo mashetani yamekuwa ni mtihani mkubwa kwa wengi, pia yamesababishwa, yani kuna wanga, kuna wachawi wamewasababishia watu kukumbwa na hayo madhara. Ukiangalia kwa wanafunzi, utakuta mwanafunzi anafanya vizuri shuleni, lakini ikifika kipindi cha mtihani anakuwa mgonjwa. Au mwingine akiwa nyumbani mzima, lakini akienda shule ndio anakuwa na matatizo.
Anaumwa.
Macho yanamsumbua, miguu inakosa nguvu, anajua na hali ya kupiga kelele. Mwingine na mwili unakosa tu kabisa nguvu, hawezi kufanya lolote, anakuwa tu ni wa kulala ndani. Anapelekwa hospitali mbalimbali, anafanywa vipimo, lakini anaonekana mzima kabisa, lakini ukimwangalia ni mgonjwa. Hayo ni mashetani na uchawi ndio unaotesa watu wengi.
Mtazamaji wa Mtoro TV, masimulizi haya awali ambayo Dr. Omar Bihizi ameanza kuanza nayo, yawezekana wewe ama ndugu yako ama mtu wako wa karibu, kama si jirani yako, anasibiwa na mojawapo ya matatizo haya. Maelezo ya awali haya ambayo yamesimuliwa hapa ni dalili tosha kujua mtu huyu anasibiwa na nini. Ungana nami Sheikh Mungia, niko studioni hapa Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini nikiwa na mgeni wangu hapa Dr. Omar Bihizi akizungumzia ngaka, jinsi gani ambavyo inaweza kukukomboa wewe. Hizi ni mojawapo ya dalili ambazo mtu akiwa nazo basi ni anasumbuliwa na mashetani.
Ni kwamba mtu mwingine akiwa na mashetani utakuta hayapandi, lakini dalili kubwa anazipata katika njozi. Anaota anakimbizwa na wanyama wakali, anaota anakimbia, inafika muda anataka kukamatwa na kile kinachomkimbiza, anapaa angani. Sawa?
Tunaona wengine wakwambia nimeota na kula nyama.
Hizo mara nyingi ni ndoto za wanga na wachawi. Wale wanaenda kwenye shughuli zao za uangaji huko makaburini, wanachukua wale wafu, wanawakatakata, wanapika, wanakula. Nyama zinazobakia Wanasema tuna wateja wetu.
Kipindi hiki dokta tutakuja kukifanya hiki.
Wanasema kabisa tuna wateja wetu, hatuwezi kuacha hii mboga na nyama adhimu tuitupe hali ya kuwa tuna wateja wetu.
Naam.
Kwa hiyo inabidi wanapita majumbani. Kila mtu ambaye anailishwa nyama ana alama, yani ana chale ambazo ameshapigwa. Baadhi yao lengo na makusudio waingize kwenye system, kwenye hivyo vyama vya uchawi na wanga.
Tuache kwenye vyama, twende huko kwenye ngaka.
Ni kwamba ukiwa unaota ndoto za namna hiyo za kutishatisha, za wanyama wakali, au unaota unapaa, unaota unafanya mapenzi, hayo ni miongoni mwa madhara ya mashaitani. Ni dalili kubwa sana sana kuwa wewe unasibiwa na mashaitani. Utafanyeje? Tumia ngaka kwa ajili ya kuondosha hayo mauzauza. Ngaka, chukua vijiko viwili vya chai, chukua na ndimu, kamua upate ndimu ujazo wa kikombe cha chai. Ile ngaka vile vijiko viwili korogea mle. Kisha koroge, kisha kuwa sawa, kunywa vijiko viwili vya chakula. Ponda ponda kitunguu saumu, tia tena ndani yake afu jipakae.
Ile ambayo ilibaki kwenye kikombe.
Usiku pamoja na asubuhi. Yani usiku wakati wa kulala ameshakunywa vijiko viwili afu anajipaka. Asubuhi akiamka tena anakunywa afu anajipaka.
Anakunywa tena.
Hiyo zoezi akifanya siku tatu, huyo ibilisi huyo shetani anakuja kumsumbua wajini maabara, anakuja ima atamuaga au atamuomba msamaha sasa yaishi. Hebu na mimi niache nikae kwa uhuru na kwa salama na amani. Hiyo ishawahi kumtokea jamaa baada ya kuelekezwa kufanya hivyo, ametumia siku ya tatu, mzee wa kazi anakuja anamwambia, si mimi na wewe tumekaa vizuri muda mrefu, sasa leo unataka kunitoa, shida ni nini? Kwani kuna tatizo gani? Yule jamaa akiingia na huruma akawa ameacha kutumia ile dawa mpaka sasa hivi wako naye.
Dokta, ni hatuna muda mrefu sana toka tumeizindua ama umeizindua hii na ulikuja studioni hapa tukaizungumza ngaka.
Sahihi.
Si muda mrefu sana, nadhani hata miezi miwili mitatu bado haijafika.
Sahihi.
Lakini hiki ambacho unaniambia ni uthibitisho tosha wa hii. Kipi kilisababisha mpaka akakupiga simu na kueleza haya?
Ni kwamba baadhi ya wagonjwa huwa wanatatizika na hayo matatizo, wanakuwa wasiri, hawaelezi. Na baadhi ya wengine wana ile kimuhemuhe, yani nimetokea na hili, ngoja kwanza nilifikishe, nilieleze kwamba nimetokea na hili na hili na hili. Kwa anaeleza kwamba sasa kuna hili na hili, na hapa nifanyeje, inakuweje nini, unampa maelekezo kwamba kwa hili fanya hivi, kwa hili fanya hivi. Kama majuzi kati mama mmoja alipewa msaada na kaka yake. Yaani kaka yake alinunua chupa 4, akasema yeye atumie chupa 3, alafu chupa moja aje dada yake aichukue. Lengo na makusudio, dada yake pia anasibiwa na matatizo ya mashetani, matatizo ya hasadi, matatizo ya sihiri amefanyiwa. Kwa hiyo baada ya kuwa dada yake amekuja ameichukua ile, akanipigia simu nikampa maelekezo namna ya kutumia. Ametumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wale wote waanga na wachawi walikuwa wakimfanyia wadui na wakimloga, wote wamedhihirika. Mpaka mmoja akawa anachukua maparachichi anamtupia. Sasa ile akachukua maparachichi kwenda kumshtaki. Sasa kabla hajafika kule kwa kushtaki, aka anania na kikao kwa akaenda kwenye vikao huko. Yule alikuwa anamtupia mwenzake ndio akawa ametoka akaenda kumshtaki sasa. Amemshtaki, ikabidi akaitika, amefika pale akaambiwa, "Hey, we mama unashtakiwa kwa hili na hili." Akasema mimi kwanza nashukuru kwa kuwa nimefikishwa sehemu salama hapa. Cha msingi na kuombeni muulize huyu mama, kwa sababu mimi ndio nimemkaribisha sehemu ya biashara. Sehemu ile anafanyia biashara ni sehemu yangu. Halafu cha ajabu mimi nafika pale yeye ndio ananitupia haya maparachichi. Ninakosa gani? Yule mama anaanza kujikanyaga kwenda mbele kurudi nyuma. Kwa cha msingi akaomba tu, jamani naombeni mnisamee hivi na hivi, ndio
Alienda kushtaki huyo.
mimi ndio mkosa na nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya yule kutumia ngaka imeenda imeua makolokolo yote ya yule mfanyaji. Wamemaliza hapo, mwingine tena kama amemfuata, kamwomba mama na kuomba nisamee. Kivipi? Mimi nilikufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Akawa anajieleza. Umeona? Kwa sababu gani? Alitumia ngaka ikaenda kuua yale makolokolo yote walikuwa wamemfanyia. Sasa kwa kuwa wameshajua kwamba huyu ametumia dawa na imeua vitu vyetu, Na vitu vyetu tunavinunua kwa bei ghali. Tuombe tu msamaha. Kwa ikawa hivyo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni dawa mujarabu ambapo ni suluhisho la tatizo lako, lakini ikizinduliwa ama ikifanyiwa utafiti na Dr. Omari Bihizi. Kama vile ambavyo nimezungumza katika vipindi kadha wa kadha, ni mtafiti huyu wa miti na miti dawa, miti tiba na tabia zake, na akiwa amezungumza hivyo. Hata wewe kama una mojawapo ya tatizo lolote linalokusibu, wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Yote hii ni kupitia Mtoro TV, Elimika Nasi. Dr., kwa kumalizia mwishoni, nini ushauri wako sasa kwa watazamaji wetu ambao wanahitaji kwa wingi hii dawa kuweza kuitumia kwa matumizi yao?
Ni kwamba dawa inapatikana hapa ofisini kwetu Magomeni Mikumi, mtaa wa Mikumi, makutano ya mtaa wa Mikumi na Chekanao A.
Tayib.
Pia inapatikana na Kariakoo, na pia inapatikana Kariakoo mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni, dukani kwa Adimu. Ni kwamba dawa hii ni best, ni bora na ni mjarabu. Kama vile nilivyoahidi awali kwamba muda si mrefu nitafanya safari, lengo na makusudio kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha huo mti wenyewe ngaka ndio upi, ndio huu hapa kwa vitendo, ambapo pia nitakuonyesheni na mti mkuu.
Kwa vitendo hiyo.
Mti mkuu ni upi? Ndio huu hapa. Unafanyikaje? Unatumia nini? Unatumia majani, unatumia mizizi, unatumia magome. Tutaeleza mwanzo mwisho. Na pia kwa leo ningemalizia na kuelezea namna ya kutengeneza mafuta ya mti mkuu.
Tayib.
Kwa sababu sisi mimi kwa upande wangu mimi ni mwalimu, nitatoa elimu.
Tayib. Karibu. Sawa, karibu.
Ndugu yangu, ukitaka kutengeneza mafuta ya mti mkuu, kwa sababu kuna wengine wameniomba sana niwafahamishe. Sasa njia nyepesi na kufahamisheni namna ya kutengeneza mafuta ya mti mkuu. Unachukua mti mkuu, unga, bimaana lile gome lake lile.
La mti mkuu.
Unaliponda. Ukishaliponda unapata unga.
Unga.
Ukishapata unga unaweza kupata kama kiganja kimoja. Na ukipata robo kilo inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo unachukua robo kilo unaweka hapo. Unachukua shabu ya unga robo kilo unaweka hapo.
Nachanganya.
Unachukua chumvi ya mawe unaiponda, unapata unga robo kilo unaweka hapo. Alafu unachukua ile wanaita poda, hizi ima za watoto wanazowekewa huku au watu wazima. Sawa? Vikopo vitatu naye pia unaweka hapo. Kitu kingine kinachofuata hapo, unachukua ndimu ya unga robo kilo unaweka hapo.
Unachanganya.
Kitu kingine hapo kinachofuata, unachukua karafu maiti. Ile karafu maiti kwa robo kilo itakuwa bei ghali sana. Kwa hiyo jitahidi upate vile vidonge ambavyo ndani yake vinakuwa na slice nne nne, uvipate vidonge kama 7, uvipekichue, uchanganye. Kinachofuata tena hapo, utachukua mafuta ya marashilozi. Wengine hawaiti mafuta, wanaita maji. Vyovyote mtu atakavyoita, lakini marashilozi. Ile marashilozi upata nusu dozen inatosha. Alafu utachukua na mafuta yanaitwa ashes. Ashes pia ukipata kama ni madogo upate dozen, kama ni makubwa upate nusu dozen. Baada ya hapo utachukua binti Sudani. Kama ni namba 1 chukua vichupa 5, na kama ni namba 2 chukua vichupa mpaka 9 au 10. Kinachofuata hapo utachukua alimiti. Alimiti unaweza kuchukua ima kama umejipanga vizuri robo, na alkizamda pia robo. Sawa? Ukishamaliza hapo utachukua na mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni chukua kama lita 5. Basi tia ndani yake, koroga. Basi ikoroge, itachanganyika vizuri, wewe endelea kukoroga, alafu iache itulie kama masaa kadhaa. Baadaye tena utakuwa unakoroga unakoroga mpaka ile alimiti na vile vilivyoko mle ndani vitayeyuka, vitakuwa vimejitenga, mafuta pamoja na makapi. Kwa hiyo utakachokifanya utachuja. Ukishachuja utapata mafuta, utapeki, pia utapata na makapi. Haya makapi utatumia kwa njia ya kuchua kwa walio paralyze, watu ambao wana matatizo yale ya kutetemeka tetemeka, watu wanao nani wenye matatizo ya maupele yale yako kama mbalanga au kurutu, umeona, na wale wenye vipele kama vile vya mashetani vile ambavyo vinatokeza kidogo lakini vinakuwa vinasababisha homa kali.
Sawa sawa. Kutetemeka.
Basi ukipaka Hiyo
Ni kama vile tunasema vipele vya ubaridi
sahihi. Hiyo imeshawahi kumtokea jamaa mmoja, alienda Tanga kwa ajili ya maziko. Sasa inabidi walale ili asubuhi akiamka ndio wafanye hizo taratibu za kuzika.
za kuzika.
Huo usiku ikatokea na hivyo vipele. Yuko hapa msibani. Vikamuuma sana, ikabidi akatoka kaenda hospitalini. Kwenda hospitalini madaktari wakamfanyia matibabu lakini ikashindikana. Huo usiku akachukua usafiri kutoka kule akarudi Dar es Salaam. Amefika Dar es Salaam, ameenda hospitalini, amefanyia matibabu, imeshindikana. Ikabidi akaandikiwa aende Kairuki aonane na specialist wa ngozi.
Ngozi.
Sasa wakati anafikiria hivyo ikabidi akawasiliana na rafiki yake yuko Unguja. Huyo rafiki yake akamwambia, ngoja nikutumie namba ya rafiki nani, kuna jamaa yangu aliwahi kunitibia wakati niko Tanga, nipata tatizo la stroke. Nilivyokuwa nimeparalyze ikabidi braza yangu akawasiliana naye, kama amekuja akanifanyia matibabu nikapona. Akamtumia namba yangu, jamaa akanipigia, huko wapi? Niko Magomeni Mwembe Chai. Na mimi naishi Magomeni Mwembe Chai, mtaa gani? Nikamwelekeza mtaa wa Zinga. Ikabidi akawa amekuja,
Anakuonyesha tatizo lake.
alivyofika akaniambia semi nauma hivi na hivi na hivi, akanipa historia na nini. Nikamwambia ina muda gani? Ina muda kadhaa. Sasa koje? Mimi nataka matibabu. Nikamwambia kama huko yani ngangali, mwili wako unaweza kuhimili, unapona. Kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia dawa yenyewe ni kali kali kidogo, kwa hiyo ukiitumia inakuwa inapenya ndani ya mwili haraka zaidi. Nikamwambia hebu nifanyie. Nikamwambia ngoja nikupakae hapa kwenye viganja ndio utapata majibu kwamba utaiweza au huiwezi. Basi nikachukua nikampaka kwenye viganja, akasema hii nitaiweza. Akavua shati, basi nikampaka huku kote na mgongoni. Nilivyompaka akavumilia, kaa inapenya ndani. Baada ya muda akaniaga, kaenda nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuonana na specialist. Ameenda kule foleni kaa kubwa, akawa ameshindwa kuonana naye.
Kuona naye
Jioni amerudi, sasa yuko anaoga, anaangalia vile vidude.
hana.
Ananipigia simu ananiambia, si daktari, hapa anapona 100%. Baada ya kumpakaa sasa ikabidi amejiangalia kaona hapa anapona. Kwa hiyo ikabidi akampigia tena simu dada yake, naye alikuwa anasumbuliwa kazini Muhimbili, ni daktari. Alikuwa anasumbuliwa sana Muhimbili, kama amekuja naye kuja sasa niko nitayarisha dawa, niko mashineni, niko na saga. Nilivyokuja tukaonana nao, tukaongea nao, nikampa dawa ile ya kujipaka. Akamejipaka. Baada ya kujipaka sasa dada yake akaniambia, sasa mimi nasumbuliwa hivi na hivi na hivi. Nikamwambia, nikachukua yale mafuta nikamwambia jipakae. Ampikicha tu hivi ile amejipaka usoni akapandisha mashetani. Nikaongea wale mashetani wakanieleza wametumwa hivi na hivi. Nikaona naletea usumbufu, muda ni mchache afu bado na kazi nyingi, nikawa nimewaua wale mashetani. Baada ya kuwaua ikabidi sasa ndio nikamwambia hapa panachukua ufanyiwe na dua ya kinga. Lengo la makusudio kwa wale wanaokufanyia ubaya, kwanza wadhihirike waone, alafu jambo la pili wasiweze tena kufanyia ubaya, ili ukitaka kufanyia ubaya unawarudia wenyewe. Basi baada ya kufanya hivyo yalidhihirika ni mengi sana mno kabisa.
Mtazamaji wa Mtoro TV, baada ya kufanya hivyo yalidhihirika mengi. Wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho, na leo tukizungumzia miti tiba na tabia zake. Dawa mujarabu kabisa, dawa ya ngaka, ambapo Dr. Bihizi akiwa ameizungumza hapa, ushauri akiwa ameutoa, lakini mengi bila shaka unataka uyafahamu. Unaweza ukasema da, Mungia, mbona umekata hapo kati dokta anaendelea kutiririka hivyo? Endelea kufuatilia Mtoro TV ili uweze kuelimika nasi. Nikushukuru kuweza kutenga muda wako kwa kuangalia kipindi hiki toka mwanzo, lakini pia wasiliana na Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini.